Blass Nicolous mwenye umri wa miaka 35 amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Iringa kwa mara ya kwanza na kusomewa shtaka la ulawiti wa mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa akifanya kazi katika duka lake, kama anavyotueleza Joseph Mpangala.
Blass Nicolous Matowo amefikishwa mahakama ya wilaya ya Iringa mapema asubuhi na kusomewa shitaka lake la ulawiti mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Adelina Ngwaya. Blass anatuhumiwa kumlawiti kijana aliyekuwa akifanya kazi dukani kwake na alikuwa akiishi naye nyumba moja. Baada ya mtoto huyo kulalamika kwa majirani wiki moja iliyopita na wananchi kupata taarifa, walikusanyika katika ofisi ya mtaa wa Kitasengwa na taratibu za kumkamata mtuhumiwa na kumkabidhi kwa jeshi la polisi zikafanyika. Hata hivyo, mtuhumiwa Blass Nicolous alikana kosa hilo la ulawiti na kesi yake imeahirishwa mpaka tarehe 4 ya mwezi wa 7 na hivyo amerudishwa rumande kutokana na kukosa dhamana, huku upelelezi ukiwa bado unaendelea. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.